Tunasema tunatenda, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda.
Hii ndiyo Bukombe, moja kati ya wilaya tano zinazounda mkoa wa Geita. Ukubwa wake ni kilomita za mraba 8055.59, sawa na asilimia 20.6 za eneo lote la mkoa wa Geita. Kilomita za mraba 1766.59, sawa na asilimia 22 ya eneo lote la wilaya Bukombe linafaa kwa kilimo, ufugaji na makazi. Asilimia 78.07 ya eneo linalobakia, ambalo ni kilomita za mraba 6289, ni eneo la wakala wa huduma za misitu TFS, hifadhi ya misitu ya halmashauri na hifadhi ya taifa ya Kigosi. Hii ndiyo Bukombe iliyozungukwa na misitu. Wakazi wa hapa hawana pengine pa kwenda zaidi ya kuimarisha uhusiano mzuri kati ya wahifadhi na jamii, uhusiano ambao umeendelea kuwa bora zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Asilimia 50.9 ya wakazi wa Bukombe ni wanawake, huku asilimia 49.1 wakiwa ni wanaume, na kufanya idadi ya watu wa Bukombe kuwa 407,102. Tarafa tatu za wilaya Bukombe inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi zinaundwa na kata 17, vijiji 64 na vitongoji 348. Eneo lote la utawala liko chini ya usimamizi wa kisiasa wa madiwani 23 wa CCM, kati yao 6 wakiwa ni madiwani wa viti maalum. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inafafanua juu ya kuimarisha mfumo wa elimu ili uzalishe wataalamu mahiri katika sayansi, teknolojia na ufundi na wenye uwezo wa kumudu ushindani katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Kwa kulitambua hilo, Bukombe inaendelea kuimarisha miundombinu katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule mpya za msingi kwa fedha zilizotolewa na serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, huku shule nyingine zikiendelea kuboreshwa kwa kutumia mfuko wa jimbo pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri. Baadhi ya shule mpya zilizojengwa ni pamoja na shule ya msingi ya Idoselo ambayo sasa inahudumia kitongoji cha Idoselo katika kijiji cha Nampalahala, kata ya Busonzo, miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yakisumbuliwa na wahifadhi kwa madai kuwa makazi yao yako ndani ya hifadhi. Hata hivyo, uamuzi wa serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuruhusu wananchi hawa kutengewa eneo lao la kuishi ulikuwa uamuzi wa busara uliochagiza ujenzi wa shule bora ya msingi yenye vyumba 10 vya madarasa pamoja na vyoo kwa gharama ya shilingi milioni 200 zilizotolewa na Rais. Shule ya msingi ya Mutukula katika kata ya Namunge imejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 200 kwa ushirikiano wa mbunge na serikali. Shule ya msingi ya Liobahika imejengwa kwa nguvu za wananchi, huku serikali ikichangia shilingi milioni 90 zilizokamilisha ujenzi huo na kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi jirani ya Uyovu. Kama vile haitoshi, serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikamwaga mamilioni ya fedha kuunga mkono nguvu za wananchi, ambapo zaidi ya shilingi milioni 855 zilitumika katika kujenga na kukamilisha madarasa 45 katika shule 9 ambazo hatimaye zikapata usajili na kuanza kupokea wanafunzi. Ni katika kipindi hiki cha utekelezaji, shule mpya 10 za sekondari zimejengwa kwa fedha za serikali, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 173 zilitolewa kwa ujenzi huo. Ifahamike, kata ya Ng'anzo haikuwa na shule sekondari, lakini kwa mchango wa mabati na shilingi milioni 7 na laki 2 kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Dr. Doto Biteko, nguvu za wananchi, shilingi milioni 35 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri na baadaye shilingi milioni 510 kutoka serikali kuu, kumeifanya shule hii kuwa mfano wa shule bora ndani ya mkoa wa Geita, ikiwa na madarasa ya kutosha, vyoo bora, jengo la utawala, maktaba, maabara 3 za sayansi na chumba cha kompyuta. Shule ya sekondari iliyopewa jina la mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Dr. Doto Biteko inahudumia kata ya Igulwa ambayo pia haikuwa na sekondari. Lakini nguvu za wananchi na shilingi milioni 120 zimebadilisha taswira ya shule hii na kuwa miongoni mwa shule zenye mazingira mazuri, japo bado mkakati wa kuongeza majengo unaendelea. Bukombe, ambayo kauli yake ni kusema na kutenda, katika kutekeleza ilani ya uchaguzi imepata shilingi milioni 506 na laki 6 na kukamilisha majengo ya kisasa likiwemo bwalo la shule ya sekondari ya Bukombe iliyopandishwa hadhi na kuwa na kidato cha 5 na 6, huku shule ya sekondari ya Businda nayo pia ikipata hadhi hiyo na kufanya Bukombe kuwa na shule 5 za kidato cha 5 na 6. Hii ni hatua ya kujivunia.
Dunia kwa sasa ipo katika hatua za mapinduzi ya nne ya viwanda inayohitaji weledi mkubwa katika sayansi na teknolojia, na hiki ndicho kinachoainishwa pia katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kulitambua hilo, ujenzi wa maabara za sayansi katika shule za sekondari imekuwa kipaumbele ili kuzalisha wahitimu watakaokuwa raia wa dunia. Katika kipindi cha utekelezaji mwaka 2021-23, shilingi milioni 150 kati ya shilingi 300 zimetumika katika kujenga maabara tano katika shule za sekondari za Businda, Busonge, Musasa, Namonge na Uyovu.
Bukombe, nikisema nikusifie ukiwa haupo, dhambi haitakuwa upande wako, itakuwa ya kwangu na ukweli utabakia upande wako.
Ushiriki wa wananchi katika utekelezaji wa miradi hii ni kutokana na afya njema walionayo baada ya serikali kuwekeza katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na miundombinu, dawa, vifaa tiba, vitendanishi na watumishi katika vituo vya afya na zahanati. Ifahamike, tarafa ya Bukombe haikuwa na kituo cha afya, jambo ambalo liliwafanya wananchi kuitafuta huduma ya afya umbali mrefu. Ni kwa sababu hiyo serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikatoa shilingi milioni 590 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Bufanka, ujenzi ambao uko katika hatua za mwisho na baadhi ya majengo tayari yanatumika, likiwemo jengo la wagonjwa nje yani OPD na nyumba ya watumishi yenye uwezo wa kuchukua familia tatu. Kama vile haitoshi, shilingi milioni 300 zikatolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji, wodi ya wazazi pamoja na jengo la kuhifadhi maiti katika kituo cha afya cha Bulega. Majengo haya yako katika hatua za mwisho kama ilivyo pia katika kituo cha afya cha Liamba Mgongo ambacho ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje yani OPD umehusisha nguvu za wananchi na mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwa kutoa bati, saruji na shilingi milioni 12 huku serikali ikitoa shilingi milioni 80. Ili kusogeza huduma karibu na wananchi zaidi, ujenzi wa zahanati ukapewa uzito wa aina yake, wananchi wenyewe wakiwa mstari wa mbele huku serikali ikiunga mkono juhudi zao. Kwa mfano, zahanati ya Kagwe katika kata ya Liamba Mgongo ilianzishwa kwa nguvu za wananchi na serikali iliunga mkono nguvu hizo kwa kutoa shilingi milioni 50. Zahanati ya Nasiluluma katika kata ya Namonge pamoja na mchango wa nguvu za wananchi imejengwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 140,000. Zahanati za Silamila, Ikalanga na Ng'anzo zikapata jumla ya shilingi milioni 225 sawa na wastani wa shilingi milioni 75 kwa kila zahanati na ziko katika hatua za mwisho. Zahanati ya Kiziba ambayo pia ni mkombozi kwa wananchi wa kitongoji cha Kiziba waliolazimika kutafuta huduma ya afya katika mamlaka ya mji mdogo wa Ushirombo imejengwa na mfuko wa maendeleo ya jamii yani TASAF kwa zaidi ya shilingi milioni 145. Ikumbukwe hospitali ya wilaya haikuwa na jengo la huduma za dharura, hali iliyoleta changamoto kwa waliohitaji huduma hiyo. Ni kwa sababu hiyo Mheshimiwa mbunge Dr. Doto Biteko akafanya ufuatiliaji na kupatikana shilingi milioni 300 zilizotolewa na serikali. Kwa fedha hizo, jengo bora na la kisasa kwa ajili ya huduma ya dharura likajengwa, huku upanuzi mwingine ukifanyika kwa gharama ya shilingi milioni 900 ukihusisha ujenzi wa jengo la maabara, jengo la bima, jengo la upasuaji na stoo ya madawa pamoja na ukarabati wa jengo la RCH na lile la wagonjwa nje yani OPD.
Miradi ya maji inaendelea. Watu wema wa Bukombe ni wachapa kazi.
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeeleza wazi juu ya kuongeza kasi ya usambazaji wa maji safi na salama ili kutosheleza mahitaji ya zaidi ya asilimia 85 vijijini na zaidi ya asilimia 95 mijini kwa upande wa Tanzania bara ifikapo mwaka 2025 na zaidi ya asilimia 95 kwa upande wa Zanzibar. Katika hatua za kufanikisha hilo, zaidi ya shilingi bilioni 4 na milioni 500 zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA na mamlaka ya maji mjini UWASA wamesimamia ujenzi wa mradi mkubwa wa maji katika mji wa Ushirombo kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 862 zilizotolewa na serikali kuu, ambapo tayari powerhouse moja imejengwa, tanki la lita 300,000, ufungaji wa umeme na uwekaji wa pampu, ujenzi wa kilomita 7.8 za mtandao wa bomba na vituo vitatu vya kuchota maji. Mradi wa maji na Msenga ni mwanga wa matumaini kwa wananchi wa kata ya Runzewe Magharibi waliopita katika kipindi kigumu cha kukosa maji safi na salama. Lakini sasa tatizo hilo litakuwa historia kwao baada ya mradi huu kukamilika. Tayari zaidi ya shilingi milioni 749 na laki 8 zimejenga powerhouse moja na kuunganishwa umeme katika gridi ya taifa.
Pampu yenye uwezo wa kusukuma lita 18,000 kwa saa ni hatua ya mafanikio katika mradi huu wenye tanki kubwa na kilomita 12.2 za mtandao wa bomba, vituo vya kuchota maji pamoja na ofisi ya jumuiya ya watumiaji wa maji yani CBUSO. Kauli yetu ya kusema na kutenda inaendelea kudhihirika katika mradi wa maji wa Namunge unaoendelea. Mheshimiwa Mbunge Dr. Doto Biteko amefuatilia na kupata zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo zimejenga tanki la lita 100,000 na kilomita 20.8 za mtandao wa bomba. Miradi mingine iliyo katika hatua mbalimbali za ujenzi ni pamoja na mradi wa maji wa Katome wa zaidi ya shilingi milioni 449 zilizotumika katika ujenzi wa miundombinu yote ya mradi huo ambao uko katika hatua za mwisho. Mradi wa maji wa Kanembwa wa zaidi ya shilingi milioni 355 ambazo zimejenga powerhouse moja na kuunganisha umeme katika gridi ya taifa, ufungaji wa pampu, ujenzi wa tanki la lita 90,000 pamoja na kilomita 9 za mtandao wa bomba na vituo 10 vya kuchota maji. Katika mradi wa Bugerenga zaidi ya shilingi milioni 239 na laki 9 zimetumika katika kujenga tanki la lita 45, ufungaji wa pampu yenye uwezo wa kusukuma lita 13,700 kwa saa, ujenzi wa kilomita 2.5 za mtandao wa bomba na vituo 6 vya kuchota maji. Upanuzi wa skimu ya maji ya Ng'anzo, hapa zaidi ya shilingi milioni 228 zimepatikana kwa ajili ya kupanua mradi huu kuelekea katika kijiji cha Mtakuja, ukihusisha ujenzi wa tanki la lita 50,000 juu ya mnara wa mita 9, ujenzi wa kilomita 9.5 za mtandao wa bomba na vituo 6 vya kuchota maji. Ujenzi huu unaendelea. Hii ndio Bukombe. Bukombe inayotambua mchango wa sekta ya miundombinu kama chachu ya kuwezesha uchumi imara na unaojitegemea. Ni ndani ya kipindi cha utekelezaji 2021-2023 zaidi ya shilingi bilioni 4 na milioni 900 zimepokelewa wilayani Bukombe kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara. Barabara zilizojengwa na kukarabatiwa kwa kiwango cha changarawe ni kilomita 176.59, kiwango cha udongo ni kilomita 121.53, karavati za kawaida 326 zimewekwa na karavati 3 aina ya box. Miundombinu hii haitakuwa na maana ikiwa watu hawana uwezo wa kiuchumi. 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu imeuchechemua uchumi wa watu wa Bukombe kwa kiwango cha kutia moyo. Vikundi vidogo 33 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vimenufaika na mkopo wa 10% za halmashauri ya wilaya Bukombe, huku vikundi 10 vya ufugaji wa mbuzi vikinunuliwa mbuzi wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 44.
Ingekuwa kwamba kuna uwezekano Doto isingekuwa haja ya kuchaguliwa, sababu vitu ambavyo anavyovifanya ni vitu vya hali ya juu. Kwa hiyo kama Mungu ametushushia tu neema kiongozi mkubwa kama yule, itakuwa hamna haja tu ya kuchagua hata wilaya ya Bukombe kuchagua kwamba tuchague mbunge.
Ameweza kutusaidia kutusemea huko kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, akaongea naye, maana ndio maana na miradi ikafanyeje, ikawa imeshafika na mipaka imeshafanyeje, imeshatufikia sisi kama wanufaika.
Kazi aliyoifanya ni kubwa sana, kwa sababu vijana wengi tunahangaika kutafuta mabosi ili watusaidie kuchukua pikipiki kwa mikataba ambayo ni mirefu, hatimaye tunafeli, lakini kupitia yeye tumeweza kupata pikipiki za mkopo kwa bei nafuu.
Mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya 3 ukazitambua na kuzihudumia kaya maskini 2963 kwa zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 900.
Mimi ni mnufaika wa TASAF. Kwa kweli ninashukuru kwa huo msaada tuliopewa. Mpaka sasa hivi ninaona maisha yangu yana mabadiliko. Kwa hiyo nashukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa msaada aliotupatia.
Sasa umeanza kubadilika. Umeme huo, maji hayo, madarasa hayo, zahanati hizo. Kusema na kutenda kumekulipa Bukombe.
Umeme katika mitaa na vijiji vyote ifikapo mwaka 2025 ni agizo ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wilaya ya Bukombe haiko nyuma katika utekelezaji wa hilo. Mpaka sasa vijiji 59 kati ya vijiji 64 vimefikishiwa umeme katika wilaya ya Bukombe, sawa na asilimia 92.19. Vijiji vitano vilivyosalia vinatarajiwa kupata huduma hiyo katika mpango wa umeme vijijini, yani REA awamu ya 3 mzunguko wa pili, huduma ambayo inatarajiwa kupelekwa katika migodi ya wachimbaji wadogo ya Kelezia na Ikuzi. Mkandarasi anaendelea na upembuzi yakinifu.
Utamaduni, sanaa na michezo ni miongoni mwa sekta muhimu inayotajwa katika ilani ya uchaguzi ambayo huchangia maendeleo na ustawi wa jamii na kuimarisha umoja, udugu, uzalendo na mshikamano wa kitaifa. Bukombe hatuko nyuma katika hili. Zaidi ya shilingi milioni 28 za mapato ya ndani ya halmashauri na mfuko wa jimbo zimetumika kukarabati uwanja wa mpira wa Kilimahewa. Ukarabati huo umehusisha ujenzi wa ukuta, kuweka mageti na ukarabati wa vyoo ambao unaendelea. Michuano ya soka ya jimbo ya kila mwaka iliyopewa jina la Doto Cup inashirikisha wastani wa timu 176 hadi 180 kutoka maeneo yote ya jimbo. Zawadi za jezi, mipira na fedha taslimu kwa mabingwa katika ngazi ya kata imekuwa chachu ya michuano hiyo inayokwenda katika ngazi ya tarafa ambako pia zawadi inakuwa nono zaidi. Sambamba na michuano ya Doto Cup, pia kumekuwa na michuano ya walimu wa Bukombe. Huu ni mkakati wa kutambua nafasi na mchango wa walimu kitaaluma. Michuano hii huhitimishwa katika kilele cha siku ya mwalimu duniani.
Bulangwa, Katome, Butinzia, Igulwa, Ushirombo, Katete, tunasema tunatenda, tunasema tunatenda.
Ili kuwa na uhakika wa chakula wakati wote na kuchangia kikamilifu maendeleo ya kiuchumi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kuleta mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kuviendea vipengele hivi vya ilani, kupitia mpango wa Wizara ya Kilimo na Mifugo wa kudhibiti sumukuvu, Bukombe imepata zaidi ya shilingi milioni 993 ambazo zimejenga ghala, sehemu ya kukaushia mazao, kibanda cha mlinzi, maabara pamoja na miundombinu ya maji na umeme ambavyo vimekamilika na kukabidhiwa kwa ajili ya matumizi. Zaidi ya shilingi milioni 9,700,000 zimetumika kukarabati machinjio ya Katente na Mwalo. Kazi hii ikienda sambamba na kuhakikisha afya ya mifugo inakuwa imara kwa kununua chanjo na vifaa vyake, ambapo zaidi ya shilingi milioni 7,900,000 zimetumika. Kupitia huduma hii, halmashauri imekusanya shilingi milioni 10. Haya ni matokeo ya mchango mkubwa na weledi wa maafisa ugani ambao pia wamewezeshwa kwa kupewa pikipiki 19 kupitia mpango wa Wizara ya Kilimo na Mifugo, na pikipiki 9 zimetolewa kwa maafisa ugani kupitia bodi ya pamba. Huu ni ushahidi wa namna serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotoa kipaumbele katika sekta ya kilimo, na ndio maana bajeti kubwa imetengwa kuinua kilimo, ambapo Bukombe imepokea zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 164 kwa ajili ya kununua pembejeo.
Jasho lako halitapotea bure. Endelea mbele, kaza buti, songa mbele bila kuchoka kuijenga Bukombe. Tazama mkuu wa wilaya, mkurugenzi, angalia madiwani, watendaji wote wanakuhudumia wewe Bukombe. Mimi kama Mrisho Mpoto mjomba naiona Bukombe.
Utu, usawa, haki na uongozi bora ni msingi wa kudumisha amani pamoja na mshikamano wa kitaifa kama inavyoelekezwa pia katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Bukombe tunaosema na kutenda, kwetu haki ya watumishi ni muhimu. Ndani ya kipindi cha utekelezaji, jumla ya watumishi 684 wamelipwa malimbikizo ya mishahara kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1. Walimu 485 wa shule za msingi wamelipwa fedha za likizo zaidi ya shilingi milioni 124. Walimu 270 wa sekondari wamelipwa fedha za likizo zaidi ya shilingi milioni 58. Watumishi 231 wameajiriwa na watumishi 1110 wamepandishwa vyeo, huku watumishi 87 wakirekebishiwa miundo ya utumishi. Kutoka serikali kuu, Bukombe imepata zaidi ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kukamilisha nyumba 10 za wakuu wa idara zilizopo katika eneo la Businda. Jumla ya shilingi milioni 15 pia kutoka serikali kuu zimetumika kununua pikipiki 6 kwa ajili ya watendaji wa kata za Namonge, Busonzo, Runzewe Magharibi, Bulega, Ushirombo na Bugelenga ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Katika kutekeleza matakwa ya ilani ya uchaguzi ya kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia viwanda vinavyotumia malighafi za kilimo, mifugo, uvuvi, madini na maliasili, zaidi ya shilingi milioni 504 zimetumika kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya nyuki. Ujenzi huu umehusisha jengo la kusimika mitambo pamoja na mitambo yenyewe, ujenzi wa uzio na ukarabati wa jengo la kuhifadhi mazao ya nyuki ambao tayari umekamilika. Fedha za mtaji kwa ajili ya kuanza uendeshaji wa kiwanda hicho kupitia kampuni tanzu ya halmashauri zimetengwa kupitia bajeti ya mwaka 2022-2023. Miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi katika halmashauri ya Bukombe ni Runzewe. Kwa kulitambua hilo, zaidi ya shilingi milioni 30 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya.
Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 18 ni mapato ya ndani ya halmashauri na shilingi milioni 12 ni kutoka katika mfuko wa jimbo. Bukombe hatubweteki. Ubunifu ni sehemu yetu. Ujenzi wa vibanda vya mradi wa kufyatua tofali kwa miji inayokuwa katika halmashauri hii ni kitega uchumi muhimu. Ni kwa umuhimu huo, zaidi ya shilingi milioni 96 za mapato ya ndani ya halmashauri zilitengwa na kutumika kusimika mashine ya kufyatua tofali katika mji mdogo wa Ushirombo na mji mdogo wa Uyovu, ambapo mradi huo unaendelea na kutengeneza ajira. Hii ndiyo Bukombe. Yako mengi ya kujivunia kwa kuwa kusema na kutenda ndio utamaduni wetu.
Tunasema tunatenda. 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 Tunasema tunatenda.